Amen. Lakini kwa vile Mungu amepanga tukaweze kulisikia neno lake, wacha tukaweze kunena. Tutasoma kutoka kitabu cha Zaburi 91, na kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo ni kumtumaini Bwana El Shaddai. Tunasoma Zaburi 91, ni fupi, 1 hadi 16. Nitasoma kwa haraka kwa Kiingereza, alafu nitaomba Pastor Gabriel atatusomea kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Mighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely He will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence. He will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. You will not fear the terror of night, nor the arrow that flies by the day, nor the pestilence that stalks in the darkness, nor the plague that destroys at midday. A thousand may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. You will only observe with your eyes and see the punishment of the wicked. If you say, the Lord is my refuge, you make the Most High your dwelling, no harm will overtake you, no disaster will come near your tent. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. They will lift you up in their hands so that you will not strike your foot against a stone. You will tread on the lion and the cobra. You will trample on the great lion and the serpent. Because he loves me, says the Lord, I will rescue him. I will protect him, for he acknowledges my name. He will call on me, and I will answer him. I'll be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life, I will satisfy him and show him my salvation. Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi mlango wa 91, aketie mahali pasiri yake pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake atapata kimbilio. Uaminifu wake na ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Japo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinda katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utakanyaga simba, nyoka, mwana simba na Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, naam, nitamwonyesha wokovu wangu.
Amen. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati mwingine tuko mbele zako, ninanyenyekea chini ya miguu yako, ninalinua jina lako, ninalitukuza kwa ajili ya wakati huu tunapoenda kujifundisha neno lako Bwana. Fungua masikio yetu ya kiroho ili Bwana ukaweze kunena ulioweza kusudia siku ya leo Jehova. Na mimi ninaomba Bwana ukanitumie kama chombo, ondoa yasiyo yangu ndani mwangu Bwana, ukaweze kunena uliotarajia tukaweze kuyapokea siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kichwa chetu cha siku ya leo ambayo tumesema ni kumtumainia Bwana, El Shaddai. Na nikaweza kuangalia neno El Shaddai ni neno la Kiebrania ambapo El inamaanisha Mungu na Shaddai inamaanisha Almighty. That is Almighty God. Praise God. Hii zaburi ni zaburi ambayo ilikuwa imeandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaomba, ambapo alikuwa ananena jinsi unavyomtumainia Mungu mambo anayoweza kutenda. Tutasoma tukirukaruka ndio tuweze kuelewa tukiendelea. Moja inasema, yeye akaaye mahali pa salama pake yeye aliye juu sana, atadumu katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema kumuhusu Bwana, yeye ndiyo kimbilio langu na ngome yangu. Tunaona huyu mwandishi wa hii Zaburi anajaribu kumtambua huyu Mungu kama nani ndani ya maisha yake. Kwanza tunaona anasema yeye akaaye mahali pa salama peke yake aliye juu sana. That is the most high, most high God. Ikawa nimekaa nikisoma pale mwanzo, wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, aliweza kutenganisha maji, ikawa kuna ardhi na kuna mbingu. Na katika mbingu neno linasema kuna anga. So nikawa najiuliza, haya maji, kuna maji yalikuwa ya chini na kuna maji yako juu. Na kama he is the most high, ni kumaanisha ni wa juu sana yenye hatuwezi hata tukatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye kuandika hii Zaburi, mtumishi wa Mungu anasema atakaye mahali pale atakuwa salama, because yani ni juu sana, of which hata majaribu yakija, kumpata ambaye amekaa katika kile kiwango cha juu ni ngumu kuliko yule mwenye hajaweza kukaa karibu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na unakaaje katika kiwango cha juu? Mwalimu wetu siku ya leo ameweza kutuambia lazima kwanza ukamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umeweza kuunganika na Yesu. Ukiwa haujaweza kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, itakuwa ni ngumu sana kukaa pamoja naye katika ile hali ya kuwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inaendelea kusema atadumu katika uvuli wake Mwenyezi Mungu. Kudumu katika uvuli ni nini? Wenye tunajua uvuli. Uvuli is a shadow. Praise God. Sengine unajipata unapitia katika mambo mazito na mambo magumu katika maisha ya kawaida. Wakati kama huu kumekuwa na jua sana, unapata mtu akitembea, unajaribu kuangalia mahali kuna kivuli kivuli. Kwa nini unatafuta hicho kivuli? Manake unafika pale kuna kivuli, at least kuna ile pumziko, kuna ule utulivu. Praise God. The same way neno la Mungu linatuambia unapokuwa karibu na Mungu Praise God. Huyu mnenaji tena anaendelea kusema pale pale, nitasema kumuhusu Bwana, yeye ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Kwa kizungu inasema, I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress. Kimbilio. Praise God. Asubuhi ya leo mtumishi wa Mungu Daudi alitambua ya kwamba pahali anaweza kupata kimbilio ni kwa Yesu peke yake. Unajua hata wakati kuna hao wakimbizi ambao kama kuna Kakuma camp, unaposikia kuna kimbilio, huanga kuna kitu kimepungua. Bwana Yesu asifiwe. Aidha au watu wamefukuzwa, hawana makao, wamekosa amani. Praise God. The same way sisi kama Wakristo tunapitia mambo mengi sana ambapo utajikuta hauna amani ndani yako, hauna tegemeo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimbilio lako ni nani? Wakati huu tuko katika hali ngumu sana. Tumekuwa na ordination alafu sasa tumejikuta tuko katika hali ya majozi. Wengi wetu huenda hizi wiki mbili zimekuwa hapa, wamekimbia kutafuta ushauri. Mbona ikafanyika hivi? Ordination inaweza fanyikaje leo? Alafu tunapatikana na janga kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Manake kuna kimbilio mahali pengine pasipo kukimbilia katika Bwana, kama katika neno la Bwana. Lakini Daudi anasema kimbilio langu na mwamba wangu. Praise God. Asubuhi ya leo ninamwambia Mungu, wacha ukabaki kuwa kimbilio katika maisha yangu. Ijapokuwa tutapitia mangapi kama kanisa, ijapokuwa shetani atatujaribu namna gani. Mwalimu ametufundisha siku ya leo akatuambia, tuliambiwa hatujui huko mbele ni nini imetutangulia. Praise God. Na hata saa hii bado tuko mwezi wa 4, tuko na miezi mingine kabla mwaka hujaisha. Hatujui ni nini iko mbele yetu, bali tunasimama kama Daudi tukimwambia siku ya leo, Bwana Yesu, utabaki kuwa kimbilio la maisha yetu, utabaki kuwa ngome ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki kuwa tegemeo letu. Haijalishi shetani atapigana nasi namna gani, manake hakuna kizuri ambacho hakitakuwa na vita. Praise God. Aliona kuna jambo zuri linaenda kutendeka, Yesu ni mwamba, akasema na nyinyi mtajua mimi naenda kuwaibisha. Praise God. Ndiposa akasimama, huku tunamwagiliwa mafuta, huku mambo mengine inatendeka. Ndio wale watu wametoka wakisikia wanaanza kujiuliza, na hapo mahali kuna nini inaendelea? But the devil is a liar. Leo tunahimizwa, tunaambiwa haijalishi kutatokea mangapi, bado atabaki kuwa kimbilio letu katika nyumba zetu. Haijalishi unapitia mangapi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo labda umeamka, unaangalia nitashika nini, haujui. Unaangalia nitaenda wapi, haujui. Lakini wacha Yesu akabaki kimbilio katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wamefunga shule. Praise God. Wengine wamekuwa kichwa ngumu, wengine hawaambiliki. Praise God. Huu ni wakati wa kumtumainia Bwana, trusting in the Lord. Umwambie Mungu, mimi kama mama siwezi na huyu mtoto wangu, ninakimbilia kwako. Chukua nafasi yako. You are the greatest counselor. Wewe ndio mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua nafasi yako kwa huyu mtoto. Teenagers ambao ukimwambia hivi anasema hivi. Na unapomweka Mungu akawe tegemeo ndani ya maisha ya huyu mtoto, hakika anachukua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukitafuta ushauri mahali kwingine, maanake ushauri huko, tutaweza kupotea. Wacha tukawe kama Daudi, aligundua siri, akaweza kutambua ya kwamba Mungu ama Yesu ndiyo kimbilio na ndiyo mwamba wa maisha yetu. Praise God. Tunaendelea. Tutasoma 3. Hakika yeye